Nami nitumie wasaa huu kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa kulizia kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 50 ambayo kwayo mapato yake ya ndani kwa maana ya ukusanyaji unaotegemewa kukusanya kwa mapato lima na mapato halisi kiasi cha shilingi bilioni 4.715. Katika hiyo asilimia 40 nadhani itakuwa bilioni 1.3 hivi 0.4. Imani yetu mkurugenzi, utaenda kufanya kazi kubwa ya ukusanyaji hasa kwa mwaka wa fedha wa 25/26 ambao kwa kipindi fulani utajiongoza mwenyewe na wataalamu, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa kweli tumepitisha bajeti, matumaini yetu ni kwamba utekelezaji wake kwa namna tutakavyokusanya mapokezi ya fedha kutoka serikali kuu yatasaidia kusogeza huduma kwa wananchi kama sio kutoa huduma kwa asilimia kubwa. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa aliyofanya ndani ya halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha ambao unakwenda kutamatika mwezi wa 6. Lakini pia hata ule uliokwisha tumepokea fedha nyingi nyingi sana za miradi, na hata mpaka sasa bado fedha ziko nyingi kwenye akaunti za halmashauri, lakini pia kwenye akaunti huko za matumizi, kwa maana kwenye idara ya afya, elimu sekondari, elimu msingi na miradi mingine ya maendeleo.
Asante sana. Mimi naitwa Jogo Likasatu Mayombo, diwani wa kata ya Sundugu. Tunazungumzia upande wa bajeti. Leo tumepitisha bilioni 4.7. Na katika mchakato wetu huo wa kupitisha bajeti, asilimia 40 huwa zinaenda kijijini kuwaonyesha wananchi, kwa boost kazi ambazo wanazifanya. Tegemeo letu ni kwamba kama watendaji wetu wa halmashauri wataenda na mikakati walioorodhesha na tumeiona tumepitisha, tutaenda vizuri kabisa, watapata huduma kama inavyotakiwa. Wito wangu ni kwamba wakisimamia tu mapato itakuwa tayari watabusi sasa hata asilimia 40 zitakwenda kwa wananchi, wakisimamia tu vizuri makusanyo tu, maana bajeti ni makusanyo. Ewe wasilegelege na waomba wawe macho, wawe wakali, wawe watu wenye kuelewa kwamba hii kazi tumepewa na madiwani, ndio maana tumewapa kazi ya kufanya. Katika upande kama huo, upande wa mapato, hasa ni kwenda kukaa na wananchi, kuwapa elimu, wajue maana ya kulipa kwao kwa kodi. Kodi ina faida gani? Ukiwaeleza wananchi sio wagumu, wataelewa tu somo. Najua mapato ndio kazi ya nchi kuendeshwa.
Naitwa ndugu Joel Jafet Dogani, diwani wa kata ya Mbarika. Leo tuko na kikao cha bajeti na tumepitisha bajeti ya mwaka 2025/26 kwa shilingi bilioni 4.7, lakini bilioni 4.7 kwa mwaka wa fedha unaoendelea. Kwa hiyo bajeti hii itagawanyika sehemu mbili, kwa maana kwamba kuna asilimia 40 ambayo inatakiwa kwenda kwa shughuli za maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya yetu ya Misungwi, na inayobaki inaendelea na utaratibu wa serikali kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo bajeti yetu ni kubwa kwa kiwango cha kawaida, lakini mapato na makusanyo yake ya bajeti hii yanatokana na vyanzo vya mapato vya ndani kwenye own source, kwa maana kwamba makusanyo haya tunapata taarifa kwenye ODC. Kila kata inakusanya kulingana na vyanzo vilivyoko na taarifa inasomwa kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Lakini kwenye taarifa za halmashauri, baraza la taarifa, taarifa za fedha zinaonekana kwenye kila taarifa ya kata. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaendelea kuwashauri wananchi kuendelea kulipa kodi bila shuruti, na wanaendelea kupewa elimu na wataalamu wetu.
Mimi naitwa Mohamed Abedi Jojo, maarufu Jojo, diwani kutoka kata ya Irujamate, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri. Kwamba nafurahi leo tumepitisha bajeti yetu ya bilioni 53.7, kwa maana kwamba sasa tunakwenda kuitekeleza. Kazi iliyobaki ni kwenda kuitekeleza. Lakini tunaamini kwamba tulikotoka nyuma, tuna imani kwamba tumekwenda vizuri. Kwa hiyo hata hii tuna matumaini makubwa kwamba tunakwenda kufanya nini? Kuitekeleza ilivyo inavyotakiwa.